Hatimaye mchezo wa kwanza kabisa wa klabu bingwa barani Afrika katika kombe la shirikisho katika timu ya Simba Sport Club msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025 umeweza kumalizika, ambapo timu ya Simba Sport Club imeweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Jean Charles Ahoua kupitia kwa mkwaju wa penalti baada ya mchezaji wa timu ya Bravos do Maquis kushika mpira katika eneo la 18 ya timu ya Bravos do Maquis katika kipindi cha kwanza. Takwimu halali za mchezo hapa ni kwamba katika mchezo wa kipindi cha kwanza timu ya Simba Sport Club iliweza kudominate mchezo mzima, nikimaanisha kwamba timu ya Bravos do Maquis walishindwa kupiga shoot on target hata moja na shoot hata moja katika upande wa golini. Lakini katika upande wa pili timu ya Bravos do Maquis waliweza kufanya maajabu, ni baada ya kuja na kudominate mchezo mzima kupata penalti katika dakika za kipindi cha pili. Lakini uimara kabisa golikipa wa timu ya Simba Sport Club na huyu hapa si mwingine bali ni Pin pin Moussa Camara akazidi kufanya makubwa zaidi na zaidi katika timu ya Simba Sport Club, ni baada ya kudaka penalti ya mchezaji wa timu ya Bravos do Maquis ya kutoka pale nchini Angola. Lakini vile vile Pin pin Moussa Camara aliweza kuokoa mipira mbalimbali ambayo ilikuwa inapigwa mbele mabeki wa timu ya Simba Sport Club kwa kuclear na kuweza kusababisha timu ya Simba Sport Club kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 katika mchezo huu wa leo. Hivyo basi katika mchezo huu wa leo mtu ambaye anataka apongezwe zaidi ni golikipa wa timu ya Simba Sport Club kwa sababu aliweza kudaka penalti na aliokoa michumo mingi sana ya hatari ambayo ilikuwa inapitishwa na mchezaji Bravos do Maquis katika kipindi cha pili. Kwa hiyo mpaka mpira unaenda kumalizika timu ya Simba Sport Club 1 Bravos do Maquis hawana kitu. Lakini pongezi na shukrani ziende kwa golikipa wa timu ya Simba Sport Club Pin pin Moussa Camara kwa uimara wake wa kuweza kuona na kutegua mitego mbalimbali ya maadui. Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kama ni mara yako ya kwanza kufika kwenye channel yangu. Asante.